Habari mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele hapo itakayopita katika simu yako. Lakini pia usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kitei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletea update inahusiana na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond leo ana nini? Diamond bwana leo amekuja na kufunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano yake yeye na Tanasha. Mahusiano yake yeye na Tanasha ni mahusiano ambayo yanafanya Diamond hadi hivi leo anazidi kumpenda Tanasha, anazidi kumkubali Tanasha na anazidi kumwaza Tanasha, na anawishi siku Tanasha aweze kudondoka Tanzania kwa ajili ya kuja kwa Diamond na hatimaye wawe kama mke na mume. Basi mahusiano yake yeye na Tanasha bwana ni mahusiano ambayo yalianza mbali sana, na kitu hicho ndio kinachomfanya Diamond hadi hivi leo kuwa mbali na Tanasha ni kitu ambacho kinamuumiza sana moyo, kwa sababu Tanasha ndiye mwanamama ambaye ama ndiye msichana ambaye Diamond aliweza kumpenda kutoka moyoni. Na basi anaeleza kuhusiana na mahusiano yake yeye ya kwamba hakuna siku au hakuna mtu ambaye ataweza kuvunja moyo wake na kuona ni upendo aina gani ambao upo katika moyo wake juu ya mwanadada Tanasha. Hivyo anaeleza basi ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye anampenda kuliko baby mama yake yoyote ambaye aliweza kubahatika kuzaa naye. Na hivyo basi anaweza kueleza ya kwamba uhusiano wake yeye na Tanasha atajitahidi ajitahidivyo, lakini hauwezi kuvunjika moyoni mwake, bali Tanasha yeye kama yeye anavyomfikiria Diamond amfikirie tu, lakini ajue ya kwamba, lakini pia Diamond anaweza ya kwamba sio ajue tu, bali hata Tanasha pia anajua ya kwamba Diamond anampenda sana, japokuwa kwa sasa hivi anaamua kumute na kufanya kama vile haelewi wala hasikii, lakini ukweli ni kwamba Tanasha pia anajua ni kwa jinsi gani Diamond anampenda sana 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 kutoka moyoni, kwa sababu yeye ndiyo baby mama ambaye aliweza kumweka moyoni na aliweza kumpenda kwa moyo wake wote, na mwisho wa siku vikatokea vya kutokea, wakajikuta kila mtu hapo kivyake, lakini bado Diamond anaeleza mahusiano yake na Tanasha ni mahusiano ambayo hawataweza kufutika katika moyo wake, kwa sababu yule ndiye mwanamama ambaye aliweza kumpenda sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Na bado Diamond anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba yeye kwake yeye bado anamsubiria Tanasha. Siku yote Tanasha akiwa tayari kurudi kwake, yeye atampokea kwa mikono yote miwili. So kama alivyoeleza Diamond kuhusiana na mahusiano yake yeye na Tanasha ni mahusiano ambayo siku zote yatabaki kuwa ya milele, kwa sababu Tanasha ni mwanamama ambaye aliweza kumchagua kutoka moyoni, na hivyo basi siku zote unaambiwa upendo siku zote ubaki kuwa upendo, hata uweke hata utie doa, basi siku zote upendo utabaki kuwa pale pale, kwa sababu kitu ukipendacho siku zote kitabaki kuwa moyoni. Hivyo hivyo umependa kula wali na maharage, basi siku zote utakuwa unakula wali na maharage, kwa sababu ni kitu ambacho umekipenda kutoka moyoni mwako. Basi ndivyo kama ilivyotokea kwa Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake. Hivyo basi hata watengane vipi, lakini atabaki kuwa moyoni siku zote, kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake na akamweka katika moyo wake. Hivyo basi tutarajie mengi ama makubwa ambayo yatatokea kati ya Tanasha na Diamond, kwa sababu siku zote Diamond anampenda Tanasha, hivyo atafanya juu chini ili aweze kurudiana naye tena Tanasha. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba mwanae Naseeb Junior ndio mtoto ambaye anazidi kumpa changamoto sana, na kwa sababu anampenda na ndio maana anafanya kila aina ya njia kumfanya mwanae anakuwa na furaha, na ndio maana anazidi kupambana sana katika kazi yake hiyo ya muziki, ili kesho na kesho kutwa mwanae aweze kujivunia kwamba kweli alikuwa na mama mpambanaji, aweze kujivunia kwamba kweli mama ameweza kunitafutia maisha. Lakini pia Tanasha anazidi kupata changamoto kutokana na kazi yake hiyo, kwa sababu ya kumfanya mwanae awe na furaha siku zote. Lakini pia licha ya kupata changamoto tu, Tanasha anajifunza mengi sana kutokana na kazi hiyo, na kwa sababu chanzo cha kufanya hivyo ni kwa sababu ya mwanae Naseeb Junior, na yote hiyo ni kwa sababu ya upendo. Na siku zote ukipenda kitu basi utafanya juu chini ili uweze kukipata, na utafanya juu chini ili uweze kumtimizia yule mtu ambaye unampenda, yani yule kipenzi chako utamfanyia juu chini ili aweze kufanikiwa na ili uweze kufanikiwa na wewe pia. So mtazamaji wangu, kama alivyosema Tanasha Donna ya kwamba yeye hata kama ametengana na Diamond bali familia yake atazidi kuipenda milele na milele, kwa sababu siku zote alikuwa anaipenda familia ya Diamond, ikiwemo wazazi wake, akiwemo yeye mwenyewe Diamond, ndugu zake, dada zake. Basi siku zote atazidi kuwapenda kwa sababu upendo siku zote hubaki kuwa upendo. Hata kutengana kwao yeye na Diamond hakumfanya yeye aichukie familia ya Diamond ama amchukulie au amchukie Diamond, kwa sababu anasema kama riziki yake kwa Diamond iliisha basi hawezi kuiforce iweze kuendelea, na kama riziki yake bado itarudi basi anaamini ipo siku ataweza kurudi kwa Diamond, lakini yeye hawezi kuwachukia ndugu zake Diamond kama mama yake Diamond ama dada zake ama Diamond mwenyewe, kwa sababu siku zote unaambiwa riziki inapokwisha huwezi kuiforce iweze kuendelea. Na ndio maana Tanasha anaendelea kusisitiza na kusema kwamba hawezi kuichukia familia ya Diamond, anaipenda sana familia ya Diamond. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba mafanikio yake katika kazi yake hii ya muziki inamfanya yeye anazidi kupambana zaidi, na mafanikio hayo yametokana na mwanae Naseeb Junior, na ndio maana anazidi kufanya kazi kwa bidii zaidi, na ndio maana anapata mafanikio makubwa, kwa sababu mwanae ndio mtu wa kwanza ambaye anamfanya yeye anazidi kupambana zaidi na anazidi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anapomfikiria mwanae na anapofikiri mwanae ni mtu ambaye anahitajika kuwa na maisha mazuri, licha ya kuwa analelewa na mama peke yake, lakini anahitajika kuwa na maisha mazuri, asome vizuri, ale vizuri, aishi vizuri. Basi akifikiria hivyo tu ndipo anapopata mawazo ya kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana Tanasha tunamuona ana mafanikio na anazidi kupambana sana katika kazi yake kwa sababu ya mwanae Naseeb Junior. Anampenda sana mwanae na anahitaji na yeye aweze kuishi maisha mazuri kama watoto wengine wale wenye wazazi wao wote. So mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa, ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzei, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kudrop comment yako hapo, lakini pia naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, nikimaanisha turn on notification yetu, ili uweze kupata habari nyingine zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia na worldwide.